Karibu sana mdau wa afya, tukiendelea kukuletea dondoo mbalimbali kuhusiana na afya. Usisahau kucomment, like, subscribe and share ili uwe wa kwanza kupata dondoo zetu mbalimbali za afya. Bila shaka kufunga kula sio jambo geni masikioni mwetu. Kwa miaka mingi sana watu wamekuwa na desturi ya kufunga katika kipindi fulani cha maisha yao. Suala hili la kufunga limechukuliwa kwa mitazamo mbalimbali baina ya watu, huku wengine wakienda mbali zaidi na kusema hawawezi kujitesa kwa chakula kwa sababu yoyote ile. Mifungo ipo ya aina nyingi. Wapo wanaofunga kwa sababu ya haja za kidini na kiimani, pia wapo wanaofunga kula kwa sababu za kiafya, na wapo wengine wanaacha kula au kufunga kula aina fulani tu ya chakula kwa sababu ya ushauri walioupata kwa mtaalamu wa afya. Wengi wetu tumekuwa tukifunga tu bila ya kujua kuna faida za kiafya za kufunga. Sasa endelea kuwa nami nikikujuza juu ya faida kadha wa kadha kuhusiana na swala zima la kufunga. Moja kati ya faida kubwa za kufunga ni kupungua uzito. Watu wengi sana wenye uzito mkubwa wanakimbilia kufanya tu mazoezi ili kupunguza mwili. Ukweli ni kwamba mazoezi pekee sio kitu cha kukufanya upungue uzito, ila suluhisho ni kubadilisha mfumo wako wa kula, ikiwemo swala zima la kufunga. Faida ya pili, upinzani wa insulin. Kufunga kunaweza kusaidia kupunguza upinzani wa insulin, kupunguza sukari ya damu kwa 3% hadi 6% na kufunga viwango vya insulin kwa 20% hadi 31% ambayo inapaswa kukulinda dhidi ya kisukari. Faida ya tatu, afya ya moyo. Kufunga pia kunaweza kupunguza kiwango cha kolesterol mbaya, sukari ya damu na upinzani wa insulin, na pia mambo yote ya hatari ya ugonjwa wa moyo. Namba 4, kufunga kuna faida kwenye afya ya ubongo. Kufunga huongeza homoni ya BDNF kwenye ubongo na inaweza kusaidia ukuaji wa seli mpya ya neva. Inaweza pia kulinda dhidi ya ugonjwa wa Alzheimer. Na faida nyingine, hupunguza hatari ya kupata saratani. Baadhi ya tafiti zimeonyesha kuwa kufunga kwa siku mbadala kunaweza kupunguza hatari ya kupata saratani kwa kupunguza kiasi cha ukuaji wa lymphoma na kupunguza kasi ya kuenea kwa seli za saratani. Baada ya kujua faida za kufunga, sasa ni kujuze juu ya vyakula ambavyo mtu aliyefunga anapaswa kuvizingatia. Namba 1, epuka vyakula vyenye viungo vingi na mafuta mengi kwa sababu vitaongeza kiu na joto mwilini. Pia, kula vyakula vyenye majimaji hasa matunda kama vile ndizi, nanasi, papai, matikiti maji na kadhalika. Kunywa maji moto kama vile chai, kakao kwa sababu inatayarisha tumbo baada ya kukaa saa nyingi sana bila ya kula. Epuka kujaza tumbo chakula. Wengi sana hula chakula kingi sana baada ya kufungua. Hii sio nzuri kiafya kwa sababu hii inaweza kusababisha kuongezeka kwa uzito na nishati inayopatikana kwenye chakula kutofanya kazi vizuri. Pia, kula matunda yaliyokauka kama vile tende, lozi na jozi pia ni muhimu sana kupata kwa sababu zina uwezo wa kukufanya uhisi umeshiba kwa kipindi cha muda mrefu sana kwa siku. Lakini kuna swala moja, huwa hakuna tatizo lolote la kufanya mazoezi wakati wa mfungo. Lakini hakikisha unafanya mazoezi kidogo kidogo ili usitumie nguvu nyingi sana na kuhisi njaa kwa kipindi cha muda mfupi. Katika kipindi cha mfungo, sio tu swala la chakula utakachokula, lakini pia kiwango cha chakula na aina ya chakula unachokula. Kuna umuhimu mkubwa sana kuhakikisha mwili unakuwa na afya njema kila wakati. Na ili kuwa na nguvu na virutubisho vinavyohitajika kila siku, unastahili kula vyakula vyenye protini, wanga, vitamin, madini. Unastahili kuhakikisha unakunywa maji ya kutosha. Kwa jinsi hii unaweza kuona faida hizi nilizokutajia zinazohusu kufunga. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Usisahau kucomment, like, subscribe and share ili uwe wa kwanza kupata dondoo zetu mbalimbali.